الحمد والنعمة لك والملك.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wasahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu mahujaji watukufu, tuko katika mfululizo wa taaluma zetu za mafunzo ya hija katika taasisi yetu hii adhimu ya Ajwa, taasisi ya kupeleka mahujaji Maka kwa ajili ya ibada ya hija na umra, Haji Ajwa Haji and Umra Travel Agency, ambayo makao makuu yake yako mtaa yako Ilala, mtaa wa Gereji, na kwa Zanzibar tawi lake liko Posta, katika jengo la Posta ghorofa ya kwanza chumba namba 7. Tunakukaribisheni sana katika taasisi yetu katika mfululizo wa taaluma za hija kwa ajili ya maandalizi ya ibada takatifu ya hija. Ndugu mahujaji, leo tumekusudia kusema machache kuhusiana na utaratibu mzima wa kufanya ibada ya umra. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, wa atimul hajja wal umrata lillah, kamilisheni hija na umra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya umra ina nguzo nne. Ibada ya umra ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni al-ihramu min al-miqati, na nguzo ya pili ni tawafu, nguzo ya tatu ni sa'yu baina Safa wal Marwa, na nguzo ya nne ni halqu, alhalqu au taksir. Hizi ndio nguzo za ibada ya umra, na kama utazielewa vyema, basi wewe unao uwezo mzuri wa kutekeleza ibada ya umra bila wasiwasi. Labda utakuwa mgeni tu katika majengo matakatifu, msikiti mtukufu wa Maka, lakini ukiwa umeelewa vizuri nguzo nne za ibada ya umra, basi utakuwa umeifahamu vyema ibada hii. Ndugu mahujaji, kwanza tuanze na mazungumzo kuhusu kipengele kizima cha ihram. Ihramu, ili neno al-ihramu linatumika katika maana mbili. Wakati mwingine ihramu huwa inatumiwa kwa maana lile vazi analovaa hujaji mwenyewe, zile nguo, yani ile shuka moja ya chini na ya juu, huwa inatumika kwa maana ya neno hili inaitwa ihram. Hata kule Uarabuni, Saudi Arabia na kwingineko wanatumia sana neno hili ihram. Labista ihrama, umevaa ihram, maana yake ile vazi la hujaji, nguo nyeupe ile anayovaa chini na juu. Lakini ihramu pia hasa ndio ile iliyokusudiwa. Ihramu maana yake ni kuhirimia, ni kuhirimia. Kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili tutasema ihramu maana yake kutiania. Maana yake kutiania kwa ajili ya ibada ima ya hija au ibada ya umra. Sasa hivi tuko kwenye ibada ya umra. Kwa hiyo ihramu maana yake ni kutia nia. Hii ndio tunayokusudia hasa kimazungumzo yetu. Nia itatiwa wapi? Nia itatiwa katika vituo vyake. Kuna vituo maalumu ambao hujaji, kwa mfano anayetoka Yemen ana kituo chake, anayetoka Madina ana kituo chake Dhulhulaifa, anayetoka Jidda na kituo chake. Sisi tunaotoka Tanzania, hasa tukiwa tunaanza ibada, tunaenda kufanya ibada ya umra kuanzia Maka, tukiwa tunaanzia Maka, basi utaratibu ni kuhirimia katika ndege. Tutahirimia katika kituo kinachoitwa Yalamlam ambacho tutakipita wakati tunataka kutua uwanja wa ndege wa Jidda nchini Saudi Arabia. Na utaratibu hata wa wale mapiloti wenyewe, ikikaribia ima nusu saa kabla ya kufika kwenye kile kituo, wanatoa taarifa kwenye ndege. Wanatoa taarifa kwamba sasa baada ya nusu saa tutapita katika miqati. Miqati maana yake kituo cha kutia ile nia. Kwa hiyo tukifika kwenye miqati pale, kiongozi kwenye ndege atawajulisha watu sasa tunatia nia. Na utaratibu wetu ni kuwatilisha watu nia. Kwa mfano ikifika pale muda, ikiwa mie ndo kiongozi nitakuwa naongoza ule msafara, nitasimama kwenye ndege, nitawatilisha watu nia. Nitawaambia hivi, Labbaik Allahumma al-umrata wa ahramtuha lillahi ta'ala fataqabbalha minni wa yassirha li. Nitawatamkisha nia hii, labbaik Allahumma al-umrata wa ahramtuha lillahi ta'ala fataqabbalaha minni wa yassirha li. Maana yake, ewe Mola wangu, nimeitikia kufanya ibada ya umra, nimekuja na kuitikia kufanya ibada ya umra, na nahirimia, manake nanuia kwa ajili ya kutafuta radhi zako, si kwa ajili ya kujionyesha kwa watu na chochote. Basi naomba unikubalie ibada ya umra na uniwepesishie ibada hii. Hapa utakuwa umeshatia nia ya kufanya ibada ya umra, na kuanzia hapa yale yanayoharamishwa baada ya kuwa ushatia nia yataanza hapa. Yaani ukishatia nia tu yataanza kuharamishwa mambo maalumu, jumla takriban hayapungui mambo 9. Tutakuja kuyataja, ni mada maalum, lakini haya mambo yatakuharamikiwa we. Utaharamishiwa. Kwa mfano, huvai tena nguo mpaka umalize ibada ya umra. Huvai zile nguo za kawaida, utakuwa umevaa zile nguo za ihram. Na hili ndo napenda kutanabahisha hapa kwamba unapokuwa unatia nia ya kuhirimia, kwa upande wa wanaume watakuwa wamevaa ihram. Kwa upande wa wanaume watakuwa wamevaa ihram. Ihramu ni zile nguo mbili za shuka, moja anajifunga chini, nyingine anakuwa amejitanda juu. Mwanamme. Mwanamke anavaa nguo zake za kawaida tu, nguo yoyote atakayovaa mwanamke kwake yeye inaitwa ihram. Lakini mwanamme ana nguo maalum. Kwa hiyo anatia nia hali ya kuwa amevaa nguo hizi, sio nguo za kawaida hizi nguo za mishono, kanzu, suruali, anakuwa hana. Anakuwa amevaa shuka mbili, moja chini moja juu, na ndani hajavaa nguo yoyote. Hakuna ruhusa ya kuvaa nguo yoyote unapokuwa umevaa ihramu kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Kwa hiyo tunahirimia kwa mfumo wa namna hii. Lakini kabla sijamaliza kipengele hichi cha kutia nia hapa, naomba mahujaji mfahamu kwamba nia hasa mahali pake ni moyoni. Wanasema wa niyatu mahalluha fil qalbi, yani nia mahali pake ni moyoni. Yani nakusudia kwamba haya niliyoyasema mtu anaweza akasema hata kwa kirohoroho moyoni, hata bila ya kutamkishwa, akayapitisha tu kwamba tumeambiwa ni mikati hapa, kwa mimi nimetia nia kufanya ibada ya umra, Rabbi nikubalie na nifanya kwa ajili yako. Wakati akanuia kwa Kiswahili moyoni, basi hii pia ni nia, inahesabika kuwa ni nia. Sio kwamba madamu sijatamkishwa mie nitakuwa sijatia nia, basi itakuwa ibada yangu sio. Ukishaambiwa tuko kwenye mikati na wewe ukakusudia na kwenda kufanya ibada ya umra, ina maana tayari kisheria wewe utakuwa umeshatia nia. Tunataka watu wawe wataalamu na wawe wajuzi kwamba nia ni kitu gani, ili asibabaike wakati anapofanya ibada hii yeye mwenyewe. Kwa hiyo kitu ninachotaka kuongezea hapa, miqati ni sehemu maalum, imekuwa kama ni kituo. Sasa ima inawezekana kwa mfano sisi tutatia nia tukiwa juu ya ndege, tuko kwenye ndege. Lakini inawezekana akatia nia mtu yuko chini kule kule kwenye kituo kule chini kwenye ardhi. Lakini inawezekana akatia nia pale kwenye ardhi kwenyewe, hayuko pale kwenye eneo hasa lile la kile kituo, lakini yuko sehemu inakabiliana na kile kituo. Zote hizi ni sehemu za kutia nia. Yaani popote atakapokuwepo katika eneo hili akitia nia anahesabika katia nia katika mikati. Tukimaliza hapa, ndugu mahujaji, kwenye kipengele cha kutia nia, hapa tutakuwa tumeshatekeleza nguzo ya kwanza tukiwa tunaelekea nchini Saudi Arabia kutekeleza ibada yetu ya umra. Tutakwenda, tutatua katika na ndege Jida, uwanja wa kimataifa wa Jida. Tukifika pale tutaondoka, tutapokelewa kitaratibu za kiserikali kwa mujibu wa Wizara ya Hija ya Saudi Arabia. Watatupokea, watakuwa na vitambulisho maalumu na taratibu maalumu, na pasipoti zetu zote zinachukuliwa pale. Haya naongea ziada tu, zinachukuliwa pale, utaratibu wa mapokezi watu wa migration wale watazichukua na nini, Wizara ya Hija watakabidhiwa. Akishakabidhiwa, sisi tutapewa mabasi, tutaelekea zetu hotelini. Hatutakwenda nini moja kwa moja ndani ya msikiti wa Maka, tutakwenda kwenye hoteli yetu ambayo tutakayofikia, ambayo itakuwa imekodiwa hiyo hoteli. Kwa tutafikia kwenye hoteli ile kwa ajili ya kwamba tutakuwa tuna mabegi na mizigo yetu na kila kitu inawekwa pale. Tukifika pale, kiongozi wetu wa msafara ataamua umra tufanye saa ngapi. Yaani tuna uhuru wa kufanya muda ule ulitofika twende, lakini kiongozi anaweza akaona akahisi kwamba pengine watu wamechoka, safari ya ndege ilikuwa nzito, akasema jamani, hebu tulaleni kwanza masaa mawili, pengine tumefika wakati wa usiku.
Tulaleni masaa mawili au matatu, au tutakwenda kufanya asubuhi. Leo tumefika saa 6 usiku, lakini tutakwenda kufanya umra asubuhi. Haya ni maelekezo ya kiongozi na taratibu za maafikiano ya uongozi uliokuwepo katika msafara ule wataamua. Na kusudia tukimaliza hapa tutaelekea sasa Maka. Tutaelekea katika msikiti wa Maka na hoteli yetu, pengine tutakuwa tunatembea kwa miguu tu kwa sababu hoteli zinakuwa ziko karibu tu na Maka. Pengine mwendo wa dakika 5, 10 tunakwenda zetu msikitini, tunaongozana. Wakati tunakwenda msikitini tutakuwa tunasema labbaika Allahumma labbaika innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Tutakuwa tunasema maneno haya. Ila haya maneno yanaanza tokea kule tukishatia nia kule kwenye ndege kule. Kule yale maneno yetu yatakuwa ni haya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Tutakuwa tunasema maneno haya mpaka tunashuka ndege, tunakuja hotelini. Haya ndio maneno yetu. Haya maneno yatamalizika wakati tukiiona Alkaaba. Wakati tunaingia msikitini Maka, tushaiona Alkaaba, nyumba Alkaaba ndio ile pale. Sasa ile Alkaaba yenyewe ndio ile pale. Tutakata haya maneno, tutakuwa tunasoma dua nyingine. Sasa tutakapoingia msikitini Maka kwa utaratibu, tutasoma dua ya kuingilia msikitini. Tutasoma dua ya kuingilia msikitini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa ufupi, alafu tutaingia zetu msikitini. Dua za kuingia msikitini ziko nyingi tu, miongoni mwa hizo ni haya maneno niliyosema. Alafu tutaingia msikitini. Tukifika msikitini tutaanza tawafu. Tukiingia msikitini kwenye Alkaaba, tunashuka pale kwenye ground, kwenye floor pale ya Alkaaba, tunaanza tawafu. Na tawafu tutaianzia kwenye Hajaril Aswad, jiwe jeusi. Hapa nataka kusema vitu vya msingi viwili kabla sijaingia kwenye hii tawafu yote. Ili tawafu ikubalike, tawafu maana yake ni kuzunguka ile Alkaaba. Kule kuizunguka, ukaizunguka ile raundi yake, lile jengo, kule kulizunguka ndo kunaitwa tawafu. Waarabu wanasema tawafa ya tufu, amezunguka, anazunguka. Yaani kitu chochote kikizunguka inaitwa tawafu, kuzunguka. Kwa hiyo kuzunguka ile Alkaaba ndo inaitwa tawafu. Sasa na nachotaka kusema vitu viwili muhimu hapa kabla ya kuianza hii tawafu ambayo ni nguzo ya pili. Tuna nguzo nne. Ili ikubaliwe hii ibada ya tawafu, ili ikubaliwe hii ibada ya tawafu, kuna vitu viwili lazima vikamilike. Mtume swalla salam asema inna matawafu hiya swala. Hakika ya tawafu ni kama sala. Tukitaka kusali hakuna mtu anayekubaliwa sala yake ikiwa hana udhu, lazima awe na udhu. Kwa hiyo hapa kwenye kipengele cha tawafu, ili tawafu yako ikubaliwe lazima uwe tahara. Yaani huwezi ukakubaliwa tawafu yako mpaka uwe tahara. Kwa hiyo tunasema kwamba anayezunguka tawafu hana udhu, tawafu yake haikubaliwi, lazima awe na udhu. Hichi kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili cha kuzingatia cha muhimu ili isibatilike tawafu yako ni idadi. Tawafu inatakiwa itimie mara 7. Tunaanza kwenye Hajar al-Aswad, tunazunguka, tukifika kwenye Hajar al-Aswad ndo moja. Tunaanza tena pale pale, tunazunguka, tukifika kwenye Hajar al-Aswad mbili. Tunaendelea tena, tukifika Hajar al-Aswad tatu, mpaka zifike mara 7. Kwa hiyo mtu anahesabika akafanya tawafu ikiwa alifanya tawafu ana tahara, alafu idadi yake imekamilika. Hata kama atakuwa ametufu hajasema kitu chochote. Yaani hajaongea chochote pale katika tawafu, alikuwa anazunguka tu, madamu ni yake anafanya ibada, lakini hakusema kitu chochote. Zile adhkari, dhikri zinazotakiwa pale na dua hakusema. Lakini hivi vitu viwili vikikamilika, maana yake hii tawafu kwake yeye imesihi. Tahara na idadi, yani awe imezunguka mara 7. Sasa tunaanza kwenye Hajar al-Aswad, kwenye pembe ambayo ina Hajar al-Aswad. Mfumo wake ukiangalia kwenye picha utaona kama kuna jicho kwenye ile pembe. Ile jicho ndo Hajar al-Aswad lenyewe. Yani ndo jiwe jeusi lenyewe. Hajar al-Aswad maana yake jiwe jeusi. Liko kwenye pembe ya Al-Kaaba. Limetengenezwa kama jicho, umetengenezea nakshi fulani hivi kama cover, imekaa kama jicho. Mkiangalia sasa mule ndani kwenye lile jicho mule ndo kuna jiwe jeusi lenyewe. Mimi nishalibusu kila mwaka nikienda Maka lazima niingize kichwa changu na uso wangu kwenye Hajar al-Aswad pale. Lakini mpaka uwe mzoefu ndio unaweza kupata vitu kama hivyo namna. Ukiwa sio mzoefu si wepesi kuvipata kwa sababu kuna kishindo kikubwa. Nikikupeleka mara moja tu utasema mwenye sitaki tena kwenda. Wewe mwenye utaniambia sitaki tena kwenda pale. Maana yake unaweza ukakaribia kufa. Kwa msongamano na msokoto unaopata pale. Unaweza ukabinywa mpaka ukashahadia ukasema mimi nakufa leo. Kama sijaokolewa hapa nakufa. Pana hali nzito. Ukiwa mzoefu unajua mbinu namna ya kupita pale mpaka kufikia mahala ukafika pale kwa taratibu. Sasa tunapoanza pale kwenye Hajar al-Aswad, pale kwenye Hajar al-Aswad kuna jicho la nimekwambia, lakini upande wako wa kulia kwenye ukuta katika ile daira mzunguko, ukuta ule wa msikiti umewekewa taa za kijani. Taa za kijani zinaonyesha alama ya kwamba Kama utakuwa huioni ile Hajaril Aswad, wewe mwanzo wako ile stati ya kuanzia tawafu itakuwa alama yako ni zile taa za kijani, kwa sababu kushoto kwenye Hajaril Aswad wewe utakuwa huoni iko wapi, huoni, utakuwa unaona pembe, lakini alama yako itakuwa ni taa za kijani ambazo ziko chini mpaka juu kote kwenye floor zote juu zinaonyesha taa za kijani, mwambao na usawa ule wa Hajar al-Aswad. Kwa hiyo tunaanza pale, tutasema tutaigeukia kwa vifua vyetu ile Hajar al-Aswad, tutasema bismillahi Allahu Akbar. Unanyosha mkono, bismillahi Allahu Akbar. Suna uende paka kwenye Hajar al-Aswad ukabusu, alafu ndo tawafu. Lakini kuibusu sasa hivi haiwezekani, ni ngumu, na Mtume katoa maelekezo hayo. Ikiwa mmeshindwa kwenda kubusu, basi mtaashiria kwa mikono yenu. Kwa utaratibu pale tunasema bismillahi Allahu Akbar, unaonyosha mkono kama unaisalimia, wanaita istislami. Istislami Hajar al-Aswad, kulisalimia Hajar al-Aswad. Bismillahi Allahu Akbar, alafu ule mkono wako utaubusu. Ukiubusu kama kwamba umeenda kulibusu ile Alkaaba, kutokana na zahma huwezi kwenda kufika pale kwenye lile jicho lenyewe la Hajar al-Aswad. Kwa baada ya kusema bismillahi Allahu Akbar, tunaanza mzunguko wetu. Tunazunguka raundi ya kwanza mpaka tunafika kwenye Hajari la Aswad. Hii ni mzunguko wa kwanza. Lakini kabla hujafika kwenye Hajar al-Aswad kuna pembe ambao ukitoka pembe hiyo inaitwa Rukunul Yaman. Ukitoka pembe hiyo ndo unaenda kwenye pembe ya Hajar al-Aswad. Sasa ukifika kwenye pembe ile unatakiwa useme Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Huku unakwenda kuendea kwenye Hajar al-Aswad pale ambapo ndo stati yako unaanza pale. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unasema hiyo, unaikariri hivyo hivyo. Wa qina adhaban nar kama hivyo mpaka unafika kwenye Hajar al-Aswad. Ukifika Hajar al-Aswad pale ndo moja, unaikata ile Rabbana atina fid dunya hasana, unarejea, unaelekea tena bismillahi Allahu akbar. Ukimaliza ile Allahu akbar, tunaendelea tena tunazunguka. Kwa hiyo tunakwenda hivi mpaka mara saba. Zikitimia saba, ukimaliza ya saba hapa utakuwa umemaliza tawafu mara umetufu umetufu Al-Kaaba mara saba. Lakini kuna kitu kabla hatujaondoka tukifahamishe. Wakati unazunguka sasa eneo lote utakuwa unasoma dhikri mbalimbali. Kwa mfano la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ziko dhikri mbalimbali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Au aidha utakuwa unasoma dua. Unasoma dua zako mbalimbali, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salami wa najina minadh dhulumati ila nur. Utakuwa unasoma dua tofauti mpaka unafikia pale pa kusema Rabbana atina fi dunya hasana. Pale inaletwa maalum Rabbana kwenye wanaita rukunul yaman, yani pembe ambayo ukitoka pembe hiyo unaenda kwenye pembe ya Hajar al-Aswad. Hapo unatakiwa useme Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mpaka unafika pale kwenye Hajar al-Aswad. Ndugu mahujaji, nimeeleza msingi hasa ili tawafu yako ikamilike mambo mawili: uwe na tahara, alafu ukamilishe idadi, uwe umezunguka mara saba. Haya mengine yote nilokueleza haya ni mambo ya suna, kwamba unaweza ukawa hukuyafanya na tawafu yako ikawa imekamilika, hii nguzo ikawa imekamilika. Kwa hiyo tukimaliza hapa, unatakiwa ukasali rakaa mbili makamu Ibrahim. Kusali rakaa mbili makamu Ibrahim ni suna. Makamu Ibrahim ni sehemu aliyokuwa anasimama Nabii Ibrahim wakati anajenga ile Al-Kaaba katika kupandisha tofali. Inaitwa makamu Ibrahim. Imejengwa, kuna chupa utaliona limekaa kama chupa fulani design ya kombe hivi, lakini dude kubwa ambalo lina urefu wa zaidi ya kimo cha mtu. Yaani unaweza kusema urefu zaidi wa ya mita 4, yani kama mita 4 hivi kwenda juu, kiasi ambacho linamzidi mtu, liko juu zaidi lenyewe. Ni chupa zuri limetengenezwa kwa mfumo kama wa shaba vile, alafu juu lina kioo. Mule ndani ya lile chupa mna nyayo za Nabii Ibrahim. Kwa hiyo pale ndo panaitwa makamu Ibrahim, kama za bandia, alafu zile nyayo wameziweka kwenye ardhi kule kwenye asili za zile nyayo za Nabii Ibrahim alipokuwa akikanyaga. Kwa hiyo wametengeneza kitu kama hichi kumbukumbu kwamba pale ndo makamu Ibrahim. Sasa tunasali rakaa mbili. Rakaa mbili utazisali nje ya makamu Ibrahim kwa sababu huwezi ukasali pale pale kwenye makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim pana zahma kwa sababu imo ndani ya daira au mzunguko wa ile tawafu. Kwa ukisema unasali pale watu watakusukuma, utaangushwa, utakanyagwa, unaweza ukafa.
Kwa hiyo tunakuwa tunasali pembeni, yani sehemu inayokabiliana na ile makamu Ibrahim. Unasali kwa pembeni rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na rakaa ya pili utasoma raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na kul huwallahu. Raka na kul huwallahu. Raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na kul al-kafiruna. Kul huwallahu na kul al-kafiruna kwenye raka hizi mbili. Baada alhamdu kul huwallahu. Ya pili baada alhamdu kul al-kafiruna. Ndio tunachokisoma hapo. Unatoa salamu. Ukimaliza kutoa salamu unaenda kunywa maji ya Zamzam. Unakunywa maji ya Zamzam pembeni ya Al-Kaaba hapo. Utaelekea Al-Kaaba, unakunywa maji ya Zamzam na suna yake unatakiwa uyanywe ushibe. Mtume alikuwa anakunywa kiasi cha kujishikia, sasa nimekunywa maji tumbo langu limejaa maji. Akifanya kitu kama cha namna hiyo. Kwa unakunywa kwa sababu yale maji ya Zamzam yanaondosha kila maradhi yako uliokuwa nayo. Wanaokwenda kule huwa wanapoa. Una shida zako katika moyo wako ukiziomba kule unafanikiwa kwa kunywa maji ya Zamzam. Mtume swalla sallam amesema ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam mtu akiyanywa hupata kile alichokikusudia wakati wa kunywa. Kwa hiyo unatia nia zako, unajiombea wewe mwenyewe. Kwanza unajiombea kiwiliwili chako Allah akiharamisha na moto. Hilo la kwanza. La pili unajiombea kwamba Allah kujalie wewe uwe katika watu wa peponi. Haya ndio mambo ya msingi. Alafu utaingiza dunia yako, familia yako na watu walokutuma dua na kadhalika. Utataja mambo yako yote, maisha ya dunia yako na akhera yako. Utaomba dua zako pale wakati wa kunywa maji ya Zamzam. Tukimaliza hapa, ndugu mahujaji, baada ya kufanya tawafu tutakuwa tumemaliza nguzo ya pili ya ibada ya umra. Tukitoka hapa tunaelekea Safa na Marwa, nguzo ya tatu. Safa na Marwa nguzo ya tatu. Hii kule Swafa na neno Swafa ni kilima kinaitwa Swafa na Marwa ni kilima kinaitwa Marwa. Sasa ibada ile inaitwa, hii nguzo ya tatu inaitwa sayu. Sayu asili yake sasa saa ya saa maana yake ni mtu anaotembea. Kwa mfano nyoka vile anavyotembea tunaita saa. Mtoto anapokuwa anaanza kutembea sasa amemakinika, yani anatembea sasa kwa kujiamini, haanguki, anatembea sawa sawa, tunaita saa, ametembea. Sasa Swafa na Marwa tunakuwa ni mwendo ule wa kukazana. Kutoka kilima cha Swafa kwenda na Marwa inaitwa ibada ya sayu. Ibada ya sayu. Sasa hii ibada hii tutakuwa tunaifanya, tutaanza na Swafa. Kuna kilima sio kikubwa, kilima kidogo tu kama ni muinuko tuseme. Unaanza pale kwenye kilima, na tukianza tutaielekea Al-Kaaba kule iliko, kule tulikotoka kufanya tawafu. Tutaelekea Al-Kaaba, tutasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mara tatu. Alafu tutasema la ilaha, tukiwa tumeelekea kwenye Al-Kaaba, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alafu utasema la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'adahu sadaqa wa'adahu wa nasara abdahu wa hazamal ahzaba wahda. Alafu taisoma ile aya inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Kisha utaomba dua zako pale kabla ya kuondoka. Ukisema haya maneno ndo tunaanza hii, ndo mwanzo tunaanza mabda iswafa, tunaanza ibada ya Swafa na Marwa. Ukishaomba dua zako mwenyewe tunaanza kushuka, tunakwenda zetu Marwa. Tunatembea. Nini tunachokisema wakati tunatembea? Kuna sehemu kuna taa za kijani juu. Kuna alama tumewekewa taa za kijani. Tukifika pale, kwa wanaume tu, wanawake hawafanyi jambo hili. Wanaume tu tunakwenda mbio pale. Tunakwenda mwendo wanaita nini? Harwala. Harwala ni ule mwendo wa matiti, unakimbia unarukaruka. Ndo mwendo wa harwala. Ukifika pale unatembea hivyo. Unatembea hivyo kwa kukazana, unakimbia. Sasa utaweza kukuta vijana wakati mwingine wa Kimisri, wa Kiomani, wa Kikatari wanakwenda mbio kama wanafukuzana sasa, yani kama watu wanakwenda mbio sasa kiasi ambacho akikukuta anakugonga na wewe na yeyote mnaanguka chini. Haipendezi vile, lakini mwendo ule wa matiti ule wa kuchangamka ule, kama mtu anakwenda mchaka mchaka ukifika pale. Lakini utakuwa unasema kwamba Rabbi ghfir. Wakati huo unaenda mchaka mchaka, kuna maneno utasema. Haya maneno kusema ni sunna. Rabbi ghfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Utasema maneno haya. Halafu tunakwenda zetu mpaka Marwa. Humu mote wakati tunatembea utakuwa unaleta dua kama nilivyoelekeza kwenye Al-Kaaba, la ilaha, zile dhikri mbalimbali. Utakuwa unazileta mpaka tunafika Marwa. Tukifika Marwa pale utaelekea kwenye Al-Kaaba, utasema maneno yale niliyosema kule. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'adahu wa nasara abadahu anjaza wa'adahu sadaqa wa'adahu Wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda inna safa al-marwata min sha'ri la faman haja al-baita wa itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Ukimaliza hapa unashuka unarejea kule Swafa tulikoanza mwanzo. Utaratibu kila upande uko katika mfumo wa namna hii. Naomba nielekeze kwamba pale Swafa na Marwa, njia ya kutokea Swafa kwenda Marwa ni nyingine, ukirudi unarudi upande mwingine. Yaani kama zimefanywa kama barabara ya kwenda na ya kurudi, mfumo kama huo. Alafu katikati kama kuna vikuta vya hawajizi wanaita vizuizi. Kwamba wewe huwezi ukatoka huku ukaingia, ingawa kuna vilango unaweza ukahama ukatoka barabara hii ukaingia huku, lakini kumewekwa kama mipaka ili tusigongane wale wanaokwenda na wale wanaorudi. Sasa tukifika Marwa tunageuka barabara ya pili tunarudi Swafa. Tukifika Marwa moja, tukifika Swafa mbili, tukitoka Swafa tukaenda Marwa tatu, tukitoka Marwa tukaenda Swafa nne, tukitoka Swafa kwenda Marwa tano, tukitoka Marwa kwenda Swafa sita, tukitoka Swafa kwenda Marwa saba, kutoka Marwa nitakuwa nimeigeuza hapo, lakini inavyotakiwa umalizie Marwa, usimalizie Swafa kama hivi nilivyomalizia. Yaani ukianza Swafa unafika Marwa moja, ukitoka Marwa ukienda Swafa mbili, ukitoka Swafa ukienda Marwa tatu, ukitoka Marwa kwenda Swafa nne, ukitoka Swafa kwenda Marwa tano, ukitoka Marwa kwenda Swafa sita, ukitoka Swafa kwenda Marwa saba. Hivi ndo sahihi. Yaani unatakiwa kwa kuwa ulianza Swafa, ukimalizia umalizie kule kule, umalizie kule Marwa, sio Swafa. Utaratibu utakuwa hivi. Yaani hii ina tofauti na tawafu. Tawafu pale ulipoanzia ukifika ndo moja. Lakini Swafa na Marwa, ukianza Swafa ukifika Marwa ndo moja, ukirudi tena Swafa mbili. Huu ndo utaratibu. Sasa unatakiwa uende mara saba. Naomba tufahamiane ndugu mahujaji kwamba kwenye Swafa na Marwa unaweza ukafanya bila ya udhu, tofauti na kwenye tawafu. Yaani unaweza ukaifanya ibada bila ya udhu, unamtaja Mungu lakini inapendeza uwe na udhu kwa sababu unamtaja Mungu uko kwenye ibada, inabidi uwe na udhu. Lakini kwamba ukiwa huna udhu, kwa mfano kuna mtu ni mtu kuna mwaka jana nilikuwa na mzee mmoja namfanyisha sai, akapata bahati mbaya alikuwa mkojo wake hawezi kujizuia, akakojoa pale pale, nikamweka pembeni kwa sababu mimi ni mzoefu pale msikitini Maka. Nikamweka pembeni, nikamwambia jisaidie mpaka umalize, usio na wasiwasi. Akafanya mpaka akamaliza. Nikaenda nikachukua maji ya Zamzam nikamwagia kama kumuosha. Nilipomaliza nikaenda kuwaita wale wamali, wale wafanyakazi wahadimu wale wanaosafisha msikitini. Nikamwambia hapa mzee kapata accident kidogo, kapata tatizo ka mkojo umempita, tunaomba msafishe. Kwa hiyo wakasafisha. Alipomaliza mimi nikaendelea naye kutufu yule bwana mpaka akamaliza. Maana yake nakusudia kusema hapa nimemtufisha, nimemfanyisha saa ibada saa akiwa hana udhu, kwa maana ya kwamba unaweza ukafanya saa bila ya udhu. Sasa ndugu mahujaji, hii ndo ibada ya sai ambayo ni nguzo ya tatu katika ibada ya umra. Tumebakisha kipengele kimoja cha mwisho. Tukimaliza Swafa na Marwa kufanya ibada ya sai, tukishaimaliza kwa mfumo ambao niliozungumza, tusisahau kwamba ule mwendo wa kwenda matiti, ule wa kwenda mbio, uko kwenye barabara ya kwenda na kwenye barabara ya kurudi. Kote kuna alama za taa za kijani. Yaani ukienda utakutana na taa za kijani, utaenda mbio na utasema yale maneno niliyoyasema, na ukiwa unarudi pia utakutana na taa za kijani mahala utakwenda mbio, alafu utakuwa unasema maneno hayo. Yaani zile mbio zako mpaka umalize ule urefu wa taa zile za kijani juu unazoziona. Ukimaliza basi unaenda mwendo wa kawaida, unaendelea na ibada zako, ibada zako nyingine. Kwa hiyo tukimaliza Swafa na Marwa hapa tayari tutakuwa tumemaliza nguzo ya tatu. Tunamaliza nguzo ya mwisho ambao ni wanaita watu wa sheria alhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza. Hii ndio nguzo ya nne ya mwisho katika ibada ya umra. Ndugu mahujaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, aliwasifu watu wenye kunyoa vipara, akasema hivi, rahimallahu almuhalliqina. Alipokuwa anasema walikuwa maswahaba wako mbele yake, wakamuuliza walmuqassirina ya Rasulullah. Yani haya maneno Mtume anakusudia kusema hivi, Mungu anawarehemu na kuwashushia rehema zake wale wenye kunyoa vipara. Maswahaba wakasema na wenye kupunguza je ya Rasulullah? Yani kuna watu wengine hatunyoi sisi tunapunguza. Je, na hawa wanaopunguza vipi? Mtume akarejea wale wale, rahimallahu almuhalliqina, Mungu anawarehemu wenye kunyoa vipara. Wakamwambia tena vile vile na wenye kupunguza. Mtume akasema rahimallahu almuhalliqina. Mara ya tatu ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walmuqassirina. Hii inafahamisha nini katika Uislamu? Maana yake daraja ya kwanza katika ibada ya kunyoa ambayo inapendeza zaidi ni kufanyaje? Ni kunyoa kipara, ndo kubwa zaidi. Kama mtu ana dharura inabidi anyoe, apunguze, asinyoe kipara.
Kwa mfano, sisi tutakao kufanya ibada ya umra, wakati huo tunasubiri mwezi 8 kufanya ibada ya kuanza kufanya ibada ya hija, tutahitajika kule kwenye hija tunyoe kipara. Kwa hiyo inapendeza zaidi kwenye umra tusinyoe kipara, hata kama Mtume kasema hivi. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine wakinyoa kipara kwa muda wa siku 5 nywele zao hazijaota. Sasa wakati wa kunyoa wakati wa hija sasa, na ile ni moja katika nguzo, wengine wanasema ni wajibu, itakuwa anahitaji kunyoa nywele, atakuwa hana, atanyoa ngozi. Ndio anasema kwamba bora wakati wa umra apunguze, asinyoe para, apunguze tu kiasi ya kupunguza basi, ili apate nywele za kunyoa wakati wa ile ibada ya kunyoa kwenye ibada ya hija. Kwa hiyo nilichotaka kusema hapa, kwa sisi tunaofanya umra, kinachotakiwa ina maana tutupunguze sisi, tusinyoe para ili tupate kunyoa kwenye hija. Inatakiwa ukikata zile nywele uzinyoe, uzikate, hata kama unapunguza uzipunguze zote kichwa kizima. Uzipunguze nywele zote. Wao wanakuwa wanakamata nywele kidogo kidogo kama hivi, wanapitisha na kikasi, wana vikasi vile vidogo vidogo. Wanapitisha hivi, wanakata kidogo alafu na huku juu kidogo na huku kidogo. Anakwambia tayari, kadimli 20 riala. Nipe riali 20. Ndio kaisha kunyoa huyo. Kakamata vifungo kimoja juu, anatafuta pesa, watoto wana njaa maskini pale wako pale, wanatafuta pesa. Sasa hujaji akiwa hajui taratibu anaweza kafanya kitu kama kile kinakatazwa. Hakitakikani kufanya namna ile katika ibada ya kunyoa. Na sisi utaratibu wetu hasa wa Tanzania, na unaweza kusema Afrika Mashariki, mfano Uganda, Kenya, nani, wengi wanakuwa wamo wataalamu wa kunyoa na wako wanyoa. Huwa hatuendi hata saluni. Tunarudi hotelini kwetu. Tukifika hotelini kwetu tunanyoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa yule anayemnyoa mwenzake kwanza, naye anatakiwa anyolewe kwanza, awe ameshanyolewa, alafu yeye ndo amnyoe mwenzake. Kwa hiyo tukifika hotelini tunanyoana, tunapunguzana sisi wenyewe. Tukimaliza pale tutakuwa tumemaliza ibada ya umra, kwa sababu hii ni nguzo nne, hii ni nguzo ya nne, hii ni nguzo ya nne katika umra. Na hapa ndo itakuwa mwisho wa, ndugu mahujaji, hapa ndo itakuwa mwisho wa ibada ya umra. Tutakuwa tumeimaliza ibada ya umra kwa ujumla wake. Ukiyafahamu haya mambo manne, ina maana wewe unaweza kufanya ibada ya umra, hakuna tatizo lolote. Ila muhimu ninachotaka kusema hapa, tukimaliza, kwa sisi ambao tunaenda kufanya hija kwa njia ya tamatu, tukimaliza kufanya ibada ya umra, ukishamaliza kufanya ibada ya umra, maana yake tushamaliza nguzo ya nne, kunyoa, hii ambayo nimeizungumza mwisho, kunyoa. Tukishanyoa tu zile nguo za ihram tunazivua. Hili ndo ninalotaka kulimalizia mwisho. Zile nguo za ihram tunazivua, tunavaa nguo za kawaida. Kama kawaida hizi nguo zetu za kawaida, libasu na aladia, yani nguo zetu hizi za kawaida ndo tunavaa. Zile ihram tunaziweka pembeni, tunakuwa raia wa kawaida. Kazi yetu kwenda msikitini kusali jamaa na kurudi kufanya ibada za sunna na za faradhi. Basi tunasubiri mwezi 8 kwa ajili ya kuhirimia ibada ya hija. Ndugu mahujaji, mpaka hapa tutakuwa tumemaliza kuelezea ibada yetu ya umra kwa mfumo huyu wa nguzo. Inshallah tunaomba mzingatie vizuri. Yule ambaye atakuwa hakuelewa kitu, tunaomba maswali mahala ambapo haukuelewa tutakujibu katika utaratibu ambao unaofaa na wa haraka, ili uweze kufahamu ibada yetu hii takatifu ya umra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.